Haleluya! Tunawapenda, karibuni sana, Mungu awabariki. Ni muda tena mwingine, karibu sana, tunakupenda. Kama hii mara yako ya kwanza kuungana nasi, bonyeza subscribe ili mafundisho yakufikie kwa urahisi kabisa. Karibu sana, tunakupenda. Kama una swali, karibu. Kama una comment, karibu sana. Ungana nasi kwa siku hii ya leo na wakati huu. Basi twende tujifunze namna ya kutambua mtoto ambaye amefanyiwa ukatili. Unaona mtoto anakuwa mnyonge. Yaani muda wote ni mnyonge, hana furaha, hana amani kwa sababu jinsi ambavyo maisha yake yanavyoishi, anateswa, ananyanyaswa. Kwa hiyo anakuwa hana raha, hana furaha. Kwa hiyo ni njia ambayo utaweza kumtambua kwamba mtoto huyu hayupo vizuri, huyu mtoto anaishi katika shida fulani ambayo anafanyiwa ukatili. Lakini pia jambo lingine ni mtoto kulialia ovyo. Kuna baadhi ya watoto ambao wanakuwa wanalialia tu, lakini pia sio kulialia tu, sio mtoto tu, hata mtu mzima ambaye ukifanyiwa mambo ya namna hii unajikuta huna amani, kuna muda unalia. Ni kweli kabisa, kuna muda unalia, huna amani. Ukianza kukumbuka, ukaanza kutafakari, kwa nini nimefanyiwa hivi, unakuwa huna amani kabisa, unajikuta unalia tu kwa sababu unakuwa huna solution ya kufanya. Ili labda pengine watu ambao wanakufanyia wamekuzidi umri, kwa ndio maana unakuwa unajikuta tu unalia na huna solution yoyote ya kufanya. Unaamua kubaki tu kimya, unalia mwenyewe huko ukiwa chumbani kwako, ukiwa peke yako unalia, na mwisho wa siku basi unakosa solution yoyote, lakini mwisho wa siku inakuja kukuathiri kisaikolojia, lakini pia na kiakili pia. Kwa hiyo ni vizuri sana kuwa makini na watu ambao tunaishi nao. Kumbuka nao wanahitaji kuishi kama sisi, wanahitaji kuishi kwa furaha, wakifurahia hayo maisha ambayo Mungu amempatia kila mmoja mmoja wetu aishi afurahie. Lakini pia jambo lingine ni uoga. Utamtambua mtu ambaye amefanyiwa ukatili kwamba muda wote anakuwa na uoga, yani hata kama ukimuuliza kitu anakuwa na hofu ya kueleza, yani hofu ya kujieleza, kwa sababu kwa jinsi ambavyo ameishi maisha kukataliwa, kunyanyaswa nyanyaswa, na yeye anamfanya aweze kuwa na hofu tu, labda pengine nikimuelezea au nikijieleza kwa huyu inakuwaje, atanichapa au atanitukana au atanisema. Lakini pia jambo lingine ni kujitenga na wenzake. Kwa hiyo unakuta kati ya kundi la watu, kati ya kundi ya marafiki, yeye anakuwa peke yake peke yake, anakuwa anajitenga tu. Wenzake wapo wanacheza, yupo darasani. Wenzake wapo wameitwa labda na mwalimu, yeye yupo darasani. Wenzake wanafanya kazi fulani, yeye yupo peke yake peke yake. Anafanya mambo peke yake peke yake. Yupo tu peke yake peke yake. Kwa hiyo simaanishi kwa watoto tu, hata watu wazima. Yaani kwa mfano kama mambo ambayo ulifanyiwa ukiwa mdogo, basi yanakuja kudevelop, yani yanaendelea kujidevelop mpaka unavyokuja kuwa mtu mzima, yanakuja bado kukuathiri katika akili zako, na mwisho wa siku unaona kama hiyo ni tabia yako ya kuwa peke yako peke yako, lakini kumbe ni maisha ambayo ulijengewa huko nyuma na yakakufanya na yakakuathiri wewe na maisha yako. Kwa hiyo kumbe ukatili sio mzuri kabisa. Lakini pia jambo lingine ni kutokuwa na furaha. Kuna watu ambao muda wote wamenuna, muda wote amenuna, hata kama ukimchekesha hacheki, hata kama ukifanyaje hacheki kabisa. Simaanishi kwamba kila mtu ambaye amenuna ni yule ambaye amefanyiwa ukatili, lakini asilimia kubwa sana anakuwa hana furaha, hata watu wengine, kwa sababu kwamba mambo ambayo alifanyiwa nyuma basi yamemjengea yeye kuto kujiamini, yani kujiona hawezi, kujiona yani kuto kwanza kujipenda, na mambo mengine ambayo yanamfanya yeye asiweze kuwa na furaha na amani. Kwa muda wote anakuwa ananuna nuna tu, akianza kuwaza kule nyuma jinsi ambavyo alikuwa anaishi na watu ambao alikuwa anaishi nao walivyomfanyia, basi muda wote anakuja kuwa tu mtu ambaye hana amani, amenuna tu, kwa sababu anaona kabisa haya maisha kwake yeye hana furaha tena. Kwa hiyo ni vizuri sana kupinga ukatili wa kijinsia. Haufai kabisa kwa akili ya binadamu, kisaikolojia, kiakili, kimwili pia. Lakini pia jambo lingine ni kutojiamini au kutojithamini. Kwa kuna watu wengine hawajiamini lakini pia hawajithamini, yaani hajipendi kwa sababu jinsi ambavyo amefanyiwa ukatili. Utakuta mwingine labda pengine kwa jinsi ambavyo Mungu amemuumba, labda akamuumba Kwa namna ambavyo watu wanavyoona, labda mtu akikuangalia anasema, wewe Mungu amekuumba mbaya, mara wewe ni mfupi, mara wewe labda pengine upo shapeless, hauna shape, yani hivyo. Wengine wanajisifa, sisi Mungu ametuumba vizuri. Kwa hiyo kwa namna hiyo na mambo mengine ambayo labda pengine unajikuta huwezi, anakuambia hili hapa wewe huwezi, fulani ndo anaweza. Kwa kila namna, labda hata kama ukijaribu, jitahidi kwenye jambo hili, ngoja nijaribu nifanye kwa level yangu kadiri ninavyoweza, ili angalau nionekane kama na mimi naweza, lakini bado utaonekana huwezi. Kwa hiyo haya yanawafanya watu yani waonekane, yani anakuwa hana ile hali ya kujiamini na kujikubali. Hata kama ukimwambia afanye kitu fulani, anakuwa anawaza, nitafanya vibaya. Kwa hiyo wengi sana utakuta ukimwambia kitu anasema mimi siwezi, mimi siwezi, mimi siwezi. Kwa hiyo inakuwa inajidevelop kwa namna hiyo. Kwa hiyo ni vizuri sana kuwa makini sana na malezi, hasa wazazi na mzazi ambaye unanisikiliza muda huu. Lakini sio mzazi tu, kuna watu ambaye, yani mtu ambaye unanisikiliza muda huu, sisi ni marafiki kwa watu wote. Kwa hiyo ni vizuri sana tuweze kuwa makini katika maisha yetu. Afya yetu sisi ni furaha kwa watu wote. Kwa hiyo ni vizuri sana tuweze kudevelop hiyo afya yetu kimwili, kiakili, kisaikolojia, lakini pia in spiritual nayo pia inahitajika. Kwa hiyo ni vizuri sana, inahitajika sana kwa afya ya binadamu. Lakini pia kushuka kimasomo. Watu wengi sana wanakuwa wanashuka kimasomo, sio kusema kwamba hana akili. Labda pengine watu ambao wanaishi nao, wanafunzi au walimu, wanamnyanyasa, wanamtesa na mambo mengine ambayo yanamfanya yeye kwa nini, yani haoni umuhimu wa kusoma kwa sababu ya watu ambao wanaishi nao wanamfanya yeye yani asiweze kuwa na amani, asiweze kuwa na furaha. Kwa hiyo usiwe kikwazo kwa mtu fulani, muda wote ananungunika, analia kwa sababu ya wewe, muda wote hana raha kwa sababu ya wewe. Wewe unakuwa mtu ambaye unamwekea kipingamizi katika maisha yake. Ni vizuri sana uweze kuishi na watu vizuri. Ishi na watu vizuri, uvune mema, upate mema. Ukiishi na watu vizuri, watakusaidia kila fursa ambayo ipo mbele yako, mbele yao, watakuwa wanakushirikisha, na mwisho wa siku utakula, utasaza, utashiba, utakunywa maziwa, utakaa kwenye nchi yenye asali, utakaa kwenye nchi ambayo unaenjoy kwa sababu umewabeba watu kwenye maisha yako. Ishi na watu vizuri, uvune mema. Ishi na watoto vizuri kwa sababu watoto ni taifa lijalo. Amina. Asante sana. Mungu akubariki. Ulikuwa nami Getrude Komba. Karibu tuendelee kujifunza masomo ambayo yanakuja, bila kusahau comments zako, likes, na kama una swali karibu tunakukaribisha, na Mungu akubariki. Karibuni wote.